Tunakuelekeza kule Baringo Kaskazini ambapo hali ya taharuki imetanda eneo la Kinyach, wadi ya Bartabwa, Baringo ya Kaskazini, baada ya mtu mmoja kuuawa na wavamizi waliovalia sare za polisi wa akiba wanaoshukiwa kutoka eneo jirani la Arror Marakwet Magharibi. Wavamizi hao ambao walimpiga risasi Tony Barkutwo kwa paja na kichwa na kuiba zaidi ya mifugo 200 akiwa malishoni. Kulingana na nduguye, alisema kuwa walikuwa na majadiliano na nduguye asubuhi ya jana kabla ya kuagana na kuelekea malishoni, ndiposa akapokea ripoti ya mlio wa risasi eneo la Teren kabla ya kutaarifiwa kuwa nduguye ameuawa. Tunaungana naye Ken Ruto kutoka Kinyach tueleze zaidi hali ilivyo kwa sasa. Naam, Ken Ruto, hali iko vipi ya usalama katika eneo hilo kwa sasa?
Shukran sana Nuru. Hapa tuko katika eneo la Kinyach, Baringo ya Kaskazini, ambapo hii jana mida ya adhuhuri mmoja wao katika eneo hili aliweza kupigwa risasi na kuuawa mita chache kutoka kwake. Hapa ikiwa ni mpaka wa Baringo ya Kaskazini na eneo la Marakwet. Na kufuatia kifo hicho kumeleta hali ya taharuki imetanda eneo hili, huku wanafunzi kutoka eneo hili hawakuweza kwenda shuleni hii leo. Na kwa sasa hivi wakuu wa usalama wa kaunti ya Baringo wakiongozwa naye kamishna Bwana Jaldesa na mbunge wa Baringo ya Kaskazini wako katika eneo hili ili kuliwaza na kuweza kuleta ile hali ya uhakikisho kwa wakazi ambao kwa sasa bado wako na hali ya taharuki. Kwa sasa tunaungana naye ambaye ni mbunge wa Baringo ya Kaskazini ambaye pia aliweza kupoteza, ambaye anasema ni Bwana Muye. Karibu kwenye NTV ya Dhuhuri. Hali ikoje kwa sasa?
Asante sana. Hapa hali ni kubaya. Tumepoteza kijana ambaye pia ni mtoto ya sister wangu mwingine hapa, na huyu alikuwa mfanyakazi ya World Vision, kwa kijana alikuwa anasaidia wananchi. Na jana wakati kama huu tu, same time same place, hapa chini, vijana wakora kutoka sehemu hii ya Elgeyo Marakwet wamekuja kumwoa bure na kuchukua mbuzi. Na tuko hapa leo tumesema pole kwa hii nyumba iko nyuma yangu hapa, pole kwa hiyo jamii kwa kupoteza kijana yao. Na hapa hii miti na hii miti ambayo mnaona hapa, mimi tarehe 5 mwezi wa 5 sisi tulipigwa hapa na risasi na gavana ambaye alichakuliwa, na risasi ilikuwa inatoka hapa. Nani? Vijana ya Elgeyo Marakwet. Siku hiyo tumekuja kuomboleza ndugu ya huyu kijana ambaye amekufa leo, ambaye pia aliuawa na alikuwa mwalimu kwa shule yetu ya Kinyach. Sasa mfanyakazi ya World Vision ameuawa.
Pengine mheshimiwa, hali kukoje kwa sasa?
Na hapa sasa hakuna usalama. Unaona hii watu yote wako hapa wamesema hawezi kuondoka kwa hii miti mpaka wale ambaye waliua huyo kijana ashikwe na serikali, na hiyo mbuzi ambayo ilienda ishikwe pia, na tuondoke hapa. Kindiki asikie, ya commissioner wa polisi asikie, na wako na maagents yao wako hapa. Tunahitaji NPR, hatuwezi kuondoka kwa hapa mpaka NPR ile walikuja kusema vijana hapa wanataka wapewe, walete. Haiwezekani wandugu zetu pande hii wanapewa NPR 500 na pande hii hakuna NPR. Unaona sisi hapa wananchi hapa hakuna mtu yuko na mshale, hakuna mtu yuko na bunduki, ni hii tu peke yake. So atuondoke hapa NPR, rais asikie. Ushajaribiwa ya kutosha. Rais Mheshimiwa William Ruto asikie. NPR sisi watuke na hapa Baringo North, atuondoke hapa mpaka NPR iletwe hapa so that tutumie kujizuia. Hakuna mtu yangu kwa hii watu ya Baringo North hata mmoja, hata mmoja ambaye amewahi kuvuka Elgeyo Marakwet na kuua watu na kuleta mali yao. Lakini watu ya Elgeyo Marakwet, hiyo vijana wakora wanakuja hapa na kukuja kuua watu na kupeleka mali yao. Watu wa Baringo North yangu hapa ni watu ambaye wanapenda amani. And we want action now. Rais achukue hatua na Kindiki achukue hatua saa hii, sio kesho.
Shukran. Vile vile tunaungana naye kamishna wa kaunti hii ya Baringo ambaye ni Bwana Jaldesa. Karibu kwenye NTV ya Dhuhuri. Kama nyinyi vyombo vya usalama mmekuwa mkitoa serikali, na ni nini kwamba ambazo hamjaweza kutekeleza ili eneo hili iweze kupata amani ya kudumu?
Ya, siwezi sema kwamba kuna jambo hatujatekeleza. Nakumbuka kwamba mwaka jana Mwezi kama wa sita tulipoteza mwalimu hapa, na tangu wakati huo hii boda yetu ya Elgeyo Marakwet na hapa imekuwa na utulivu, lakini jambo ambao imetendeka jana imetushangaisha ya kwamba kuna mtu aliuliwa.
Shukran sana, shukran. Tunaarifiwa kwamba waziri wa usalama anatarajia kuhutubia. Tunaomba utuwie radhi, tutakupa taarifa kadri katika taarifa zetu zapo baadaye. Kwako Nuru.